Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na boss as a boss.
Zari the Boss Lady.
Ya Zari Boss Lady bwana, leo tunajua weekend lazima kutoka hapa na pale na nini, sijui ameenda kukagua miradi ndugu yangu,
Ya kidogo. Itakuwa si unajua bado bosi anaendelea kuangalia ujenzi sehemu tofauti tofauti, miradi yake sehemu tofauti tofauti. Yuko vizuri mabosi, unajua hawapumziki, hamna kulala, ni kazi juu ya kazi, ni mwendo wa kazi na kula bata tofauti tofauti. Bosi kama bosi kweli. Zari yuko vizuri?
Kwa sababu walivyokuwa wanatembea hapa ni kama vile wanachunguza chunguza fulani hivi miradi za hapa na pale, au ni sehemu ya bata labda
Au anaangalia labda mazingira, au anaangalia hata kuwekeza.
kwamba tukakae wapi, labda tukae tule bata au
Sawa, ya hata hivyo pia. Sehemu fulani unajua Zari weekend anaitumia vizuri sana, anapumzika kwa sababu anafanya kazi sana pia. Kila siku, siku za Jumatatu mpaka Ijumaa ni mtu ambaye yuko kazini.
yeah.
Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili anafanya vitu vingine pia ambavyo vya maisha. Kwa hiyo unaambiwa Jumapili sio siku ya usafi wala Jumamosi sio siku ya usafi, ni siku ya bata kwa watu wenye pesa. Kwa hiyo ukisema kwamba nataka nifanye usafi weekend, maanake bado endelea kutafuta hela, tafuta pesa sana ili weekend inapofika uwe sehemu ukitoa pesa hizo unasaidia watoto au unasaidia nini, unasaidia wagonjwa, vitu kama vile. Lakini weekend tembelea watu mazingira tofauti tofauti na pesa ikutoke. Sio weekend unasema nataka nifanye usafi. Hayo maisha bado, tafuta hela sana, tafuteni hela sana.
Jumapili nataka nipumzike na familia yangu nyumbani.
Familia yangu sasa hapo nini unapumzika? Tafuta hela, endelea kutafuta hela ili Jumapili na Jumamosi uzitumie kwa ajili ya kufanya vitu vingine vya kuweka heshima katika nchi hii na dunia kiujumla. Kwa Zari the Boss Lady yupo na zurura zurura pale nini sijui atakuwa
Mambo mazito bwana.
anaweka mambo yake sawa.
Yeah. Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, akiwa na huyo rafiki yake, sijui kaka yake
Okay, si ndio yule kama sio aga ni nani yake yule, sina muonaga sana yule. Mshikaji huyo.
yule ambaye hata Diamond alipoenda,
Si Adam, si Adam ni nini yule?
huyu anaitwa Ting This.
Okay. Zari the Boss Lady.
Na Zari the Boss Lady.
Mazingira fulani hivi classic.
Ting This. Tuangalie hapo jamani hiyo video.
Yeah, you want to take something? See you here. Thank you.
They call singing. Not songing, but
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, naona yule bodyguard ambaye jana ulimstukia bado yupo bwana.
Ya hiyo video naona pia anambebea mkoba nini. Zari anachomoka anaenda zake. Sasa namna gani hapa? Kapendeza sana.
Hii ni nyingine tena.
Hiyo ni nyingine tofauti na ile ya jana. Cheki na jamaa lingine hapo li nyama.
Mabodyguard mawili tena.
Jamaa mmoja hivi na nyama fulani hivi.
Sawa, hii ya leo.
Hii tofauti na jana ile.
Hii ya leo.
Sasa leo kidogo anamshikashika vizuri nini. Alafu anamwambia nenda boss.
Manake huyu manake inaonekana tayari ni official
Njoo funga gari. Au shajiliwa ni bodyguard wa Zari. Itakuwa mwaka huu ameanza tofauti na miaka yote ile ya nyuma. Unaona kidogo itakuwa thamani yako iongezeke. Lazima una bodyguard nini afu hakike.
wa kike.
Ukuta akachukua hata
Wa kiume huyu unaona yeye ni kusaidia.
Zari aziva na hela. Au ndo maana halisi ya boss lady.
Sio. Hamna. Kwani unawezekana wewe ndio ukaanza kumuona ila hamna amemwajiri sasa hivi.
Huyo atakuwa mwanzo shamzoea Zari anaga bodyguard. Zari anaga bodyguard kabisa. Acha kile kama kabeba hadi kimkoba chake hicho kipochi.
Mbona alistuka hivi aliposhikwa kiuno akazania ameshikwa na yule mwanaume eti?
Okay. Na Zari. Angemtukana vibaya sana.
Akageuka kumbe ameshikwa na mwanamke.
Alikuwa anaangalia gari lake kama msije mkaliacha wazi.
Zari yuko vizuri sana si 2022 kaja kitofauti.
Mambo mapya. Kaja na sasa hivi anakutembea na bodyguard.
Asiwe na bodyguard. Kwa hiyo
Sasa bodyguard mpaka waje Tanzania. Kumbe aliliona hilo. Watu walivyokuwa wanasema kwamba oh, Zari akija Tanzania ndo anapewa bodyguard kule kwao, yani wanamuona tu ni kama vile
Haishimiki. Lakini pia ukiwa na pesa kwa usalama wa kwako na mashabiki, unajua Zari tena mashabiki zake anaweza kafika sehemu watu sio kwamba na bodyguard, sio kwamba labda una pesa sio unalindwa, ile uwe huru basi na mambo yako. Watu wanataka kukuvamia, hata mashabiki wanazuiliwa, unaendelea kufanya na mambo yake. Ndio maana Diamond alipoonekana na bodyguard kule Tanga msibani kwa kina Don Fumbwe, wakasema kwamba yani msibani unaenda na bodyguard. Aenda paka kule ameenda kule kwenye nani, kule kwenye nini kwenye mazishi wanapeleka mwili kule, mabodyguard anao.
mazishi.
Sasa wangu hadi kwenye kustiri mwili unaenda wa nini? Kule kuna mtu anaweza kujitokeza shabiki akamkumbatia, akamrukia, akaanguka chini. Kwa hiyo inabidi sometimes mabodyguard wawepo kwa ajili ya kumlinda mwamba.
Yeah. Kwa sababu Diamond anaweza yeye akawa anaenda kwa wema.
Yeah.
Lakini sasa ujui watu walienda msibani akamuona Diamond atatulia mtu.
Ndio maana yake mtu anakuwa Diamond, wewe hapo Diamond nikamshikilia, lazima nikamguse Diamond. Kwa hiyo ndio kidogo kuwa na bodyguard sio kwamba eti una pesa nyingi, sometimes ni kujiweka tu yani, ushakuwa maarufu lazima kidogo vitu vingine ujitahidi sana kuvibalance, yani usio unaonekana tu kila mtu anakutana na kushika tu wewe, wewe ni star bana.
Ushakuwa maarufu.
Hivyo kwa hiyo Zari kama amefanya hivyo sasa hivi amepata ana bodyguard ni kitu kizuri sana, jambo kubwa na zuri zaidi, kwa sababu heshima pia inaongezeka na thamani yako pia inaongezeka. Diamond anakuambia kwamba ukiwa na mimi kuja na bodyguard hivi ni kujiongezea thamani. Inawezekana bodyguard 100. Sio kwa yani nataka tu thamani yangu iongezeke, pia niongelewe sana kwamba wewe mbona Diamond yuko ana bodyguard wengi, ana nini, ana kitu gani special, wanifuatilie wajue, lakini sio kwamba eti mimi nawazidi sana wasanii wenzangu. Kila mtu ana mbinu zake kwenye kazi. Kwa mbinu zake ndo kama hizo, mabodyguard anaweza kukodi mabodyguard 50 akatembea nao kwenye tukio moja. Sasa Diamond ana bodyguard analindwa. Kumbe tu yeye kachukua mabodyguard hiyo siku.
Hata hawana kazi.
Anakuambia jamani, sasa sikia kuna 30,000 hapo, tuenda sehemu fulani. Okay, fresh mwanangu, twende mwanangu. Wanda wanakulinda pale nini? Diamond kashuka na mabodyguard kama 30 hivi mwanangu. Jamaa analindwa. Kumbe tu hiyo siku tu mchongo anataka tu aendelee kuandikwa kwenye historia. Jamani mwanangu gari alikuwa na bodyguard yule jamaa, alikuwa ni hatari. Hivyo yani anaweka historia katika nchi.
Lakini Zari ana hela nyingi sana. Eti tunasema ameajiri tu mmoja.
Nani? Huyo anamtosha.
Sasa huyo ukikutana naye kweli ila anaonekana kwa
Huyo ni hatari. Sio cheki ni sana wale walinzi wa mama wa Samia Suluhu Hassan. Walivyo wale. Unaweza kuchukulia ukachukua kwamba wadada hawa ni hizi. Wale wako strong, wamepitia mafunzo wale. Waweza kujichanganya.
kwa hata huyo Zari inaonekana.
Unaweza cheka anavyotembea mkakamavu kabisa hapo na mafunzo kabisa, wewe unakuta yuko fit.
Yeah, of course.
Anatembea sasa amekakamaa.
Alipokakamaa.
Yani sio kama eti walembo mlembo fulani hivi, strong kabisa mdada hivi, yani shupavu. Hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ukuta kanapiga ngumi ni hatari hapo.
Ile mimi hatoi.
Ujichanganye. Ujichanganya pale unakuta una meno nini, sehemu za asili zimeshaondolewa. Kwa hiyo unajikuta haifai kupambana na bodyguard alafu mwanamke anaanza kukuua vibaya sana. Kwa hiyo hongera sana Zari. Kina Mange Kimambi naona simu watatulia. Kumtukana tukana.
Mtu hana hata bodyguard. Akija Zari ataanza mtu hana hata bodyguard.
Mtu anaongea ongea eti ka app. Ana eti Mange app mka subscribe kwenye ka app kangu. Mtu huna hela. Kwa sababu na Mange sasa hivi ni kazi yake sasa hivi ni jamani app Mange si nini app. Kwa hiyo Zari ukibishana naye sasa hivi atatumia hiyo fimbo kwa kuchapia ya app mpaka utakubali. Atakubali sana. Kwa ndio hivyo, hongera sana Zari.
Lakini Mange Kimambi alivyo na jeuri anaweza kusema hivi app yangu inazidi hela kuingiza kuliko chuo.
Kampuni naona anafanya kazi wengi. Naona kwa Tanzania ambao wanafanya kazi Mange app nini. Anakuwa na post mbona wengi sana hivi afu mchonga vile bado mchanga hivi afu au inalipa sana. Inaonekana labda anapata pesa sana yani. Kuna madada fulani kama wawili hivi wanakuwa wanafanya vipindi huko na hoji watu. Kuna mshikaji tena nimemuona wanavaa t-shirt Mange app, Mange app. Sasa mbona ni wengi sana afu na gari lao. Sema kwa vizuri sana sasa hivi Mange ameamua.
Kuna gari ya Mange hapo.
Imesha zipo mbili. Mange yuko vizuri sana. Ziko hapa Bongo, yani taifa zote za hapa Tanzania nini, afu namtumia yeye dada anajua anafanyaje zingine anaandika kule kule.